Assalamu alaikum Afrika Mashariki, assalamu alaikum Kenya, assalamu alaikum Cairo. Harambee Stars imeimarisha kampeni yake ya kwenda awamu ya muondoano baada ya ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Taifa Stars ya Tanzania katika uwanja wa majeshi ya hewa jana usiku. Ilistahili kwamba Harambee Stars alistahili ushindi kwa vyovyote na alitoka nyuma mara mbili kumbwaga jirani Taifa Stars ya Tanzania chini ya kocha mkuu Emmanuel Amunike kutoka Nigeria. Haraka upesi tunaingia ndani kwa mjadala mkubwa siku ya leo, ikiwa kwamba ni kipindi spesheli tena maalum cha Mikiki Mikiki, dimba la mataifa ya Afrika. Hii leo linaingia siku yake ya 8. Harambee Stars kuandika ushindi wake muhimu imepokelewa kwa shangwe na mbwembwe za aina yake hapa Kenya na hata Afrika Mashariki kwa ujumla. Manake pia hali ya wasiwasi imetanda tu Tanzania. Waganda kidogo walikuwa upande wa Harambee Stars, ingawaje Uganda na Kenya wakikutana wani mshike mshike. Niwalete ndani wageni wangu wafanikishe siku ya leo. Wamekaa pembeni mwisho, si mwingine isipokuwa ni Dennis Sampayo. Karibu sana.
Shukran Kigogo. Nafurahia kwa mara ya kwanza Sebastian Migne amewasikiza mashabiki na imeleta matokeo. Umeona jana aliambiwa mashabiki anzisha kikosi ambacho kiko offensive, kikosi ambacho kikimbiza watu kifunge bao. Akamtoa Dennis Odhiambo ambaye ni anazuia, akamweka Johanna Omolo. Johanna Omolo ana uwezo wa kupeleka mipira mbele. Tulipata matokeo.
Mungu ni mkuu.
Mungu ni mkuu.
Martin Moses, karibu sana.
Shukran. Unajua hiyo jana nilikuwa nimekuambia kwamba mwana Tanzania atakuwa analala na bado ndoto ya kuweza kufuzu awamu ya 16 bora bado i hai.
Iko hai.
Iko hai. Maanake mwana Senegal na nadhani tutapata sare alamani na tutosha kwenda raundi ya 16 bora.
Nimlete 16 bora kwa mara ya kwanza.
Naam. Kwa mara ya kwanza tuandikisha historia.
Nimlete ndani ambaye ni mshambulizi wakati wake huko akidunda na KCB, akadunda na AFC Leopards, Harambee Stars. Jacob Kelly, karibu sana.
Asante sana. Kusema tu kweli, jana tulilala na viatu bana. Hiyo na lazima wangelala bana.
Walai.
Iwe nzuri, iwe beautiful win ama ugly win, lazima tungeshinda. Na tunashukuru sana. Hongera sana kwa vijana. Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kweli.
Tuingie moja kwa moja kwa mechi ya jana. Ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Taifa Stars. Kijana Engineer Michael Olunga alionyesha dhahiri kwamba ni tegemeo katika safu ya mbele ya Harambee.
Kweli hiyo nayo sikatai. Maanake kazi ya striker ni kuweka mabao. Tusidanganyane, game ya Algeria aliona siku mrefu, maanake hata mpira hakuwa anapata. Kidogo pia tunaweza sema Tanzania walikuwa wanyonge wetu, sijui tunaweza semaje, ni kama ni ligi yetu tunaweza sema hivyo. Lakini tusiwanyang'anye ile sherehe ama nini. Kazi alifanya. Ule naye ni striker matata. Asante sana Olunga, Mungu akuendelee hivyo.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Hapa hapo ndio naleta swali kabla leta kauli yako Sampayo kwamba je, umeridhika na ushindi wa Kenya kwenda katika awamu ya muondoano na imani kwamba Harambee Stars inaweza kuingia katika awamu ya muondoano ya dimba la mataifa Afrika makala 32 ambayo inaendelea kule Cairo, ikiwa kwamba siku ya Julai mosi itakuwa ni fainali juu ya fainali, manake ni Harambee Stars dhidi ya Senegali. Kimaoni yako unaonaje? Tutapanda kuingia katika awamu ya muondoano kwa mara ya kwanza katika historia tukiwa chini ya mwalimu mkuu Mfaransa Sebastian Migne, naibu wake Kimanzi yuko pale chini chini. Kimanzi haonekani sana, lakini ni moja kati ya walimu ambao wanapigiwa mfano hapa Kenya katika kulea na kukuza vipaji, ambapo tena yeye ni kocha mkuu Mathare United. Tuje hapo mahali upo Sampayo, ule ushindi umeupokeaje?
Ule ushindi nimeupokea, imefurahia sana kwa kuwa wachezaji walitayarishwa vilivyo. Na ukiangalia mechi ya jana, kitu ambacho kilifanya tushinde ni kule kucheza offensive. Na ambacho wanaogopa kwa sana ni mabeki wetu. Kuna shida sana pale nyuma. Kuna kijana mdogo Joseph Okumu, mdogo sana, kijana alicheza vizuri. Yeye peke yake aliweza kushikilia safu ya nyuma. Hata mechi ya Algeria aliweza kumshika yule Mahrez. Na tukiangalia hata kwa sasa na furaha, Michael Olunga ana mabao mengi kumshinda Mo Salah na Sadio Mane wakishikanishwa pamoja.
Tanzania kuanza kwa heka heka, dakika ya 6 tayari wanachukua uongozi.
Unajua jana mpira ulianza na Kenya ilianza kwa kupanga mpira, maanake utakumbuka ile mechi ya kwanza dhidi ya Algeria ilikuwa tu ile kupura, lakini hiyo jana pasi zilikuwa zinaonekana, lakini baada ya Tanzania kupata lile bao nadhani motisha vijana wa nyumbani karudi chini. Ndio maana baada ya yule Michael Olunga kupata lile bao la kusawazisha, lile motisha ikarudi chini tena, concentration ikapotea, lakini wakarudi tena wakaimarika katika mchezo. Maanake lakini nadhani Tanzania bao zilikuwa za kibahati. Hataki kusema kwamba walifunga kwa njia ambazo ni njia ambazo zingeepukika. Maanake nadhani safu ya ulinzi, kocha mkuu Sebastian Migne inafaa afanye kazi pale kabla tupatane na Senegal.
Kazi kubwa.
Kazi kubwa pale.
Sasa tuangalie kiujumla katika ushindi ambao Kelly tuko tunahitaji sana kwenda katika mechi ya Senegali. Itakuwa ni mechi ambayo kiukweli sare aina yoyote tuko ndani.
Kweli ya sare tuko ndani, lakini na hiyo sare itakuwa ngumu sana. Kusema ukweli, Senegal wanahitaji ushindi. Manake walilazwa na Algeria. Na tuwajua vizuri.
Ligi yetu kidogo pale Senegal iko chini, lakini hivyo hivyo itakuwa ngumu. Mimi vile naona kama tuweza enda draw first half. Unajua huwezi jua bana, mpira udunda kama vile anasema.
Unaweza ukadunda kikwetu
Mpira udunda. Ona bao ya Algeria, hata Senegal walicheza vizuri lakini dakika ya mwisho net.
wakatoboka.
Aya, dakika ya mwisho Burundi na Madagascar, dakika ya mwisho free kick net. Sasa ndio mimi nasema hivi, tuweza toboa, lakini mimi naomba kwanza first half kama tuweza tafuta hiyo sare kwa sare. Unajua huwezi jua second ya mpira udunda. Alafu kitu kingine vile amesema yeye mwenyewe pale mlinda lango Matasi kidogo yalegeza bao rahisi sana. Manake unajua mpira chance moja hivi jamaa anaweza kupiga msumari naye. Kwa sababu waona boli yapigwa ya punch arudishe into play. Muona hata game ya kwanza hata kipa wa Tanzania kidogo hapo goalkeeping East Africa waonyesha kweli tofauti ya tuseme kama wale Waarabu na sisi. Manake wana Matasi kidogo. Si ati namkemea ama namfokea, lakini yuachilia mabao rahisi. Alafu pale vile wasema pale full back vile ziko tuna exposiwa sana. Maanake waona Kalaba kidogo fitness ilionyesha alikuwa akimbizwa kweli na bwana Samatta. Abudi naye tactical discipline yake naye mbaya. Maanake wakumbuka game ya Senegal walikuwa wanabishana sana na Matasi.
Kweli.
Walikuwa wanabishana sana. Alafu ni kama aambiliki yani. Wamuona yani yarusha mikono. Na danya wamuona body language yarusha mikono yani aambiliki.
Kweli.
Na unaona hiyo kwa Algeria tunahitaji hiyo kuongea na nini. Sasa vile mimi naona lakini ni tuzibe. Ziba ufa before utengeneze ukuta. Mimi naona twende ile 4-5-1 alafu naona kidogo waongeze Gonzalez pale katikati. Tuzibe tu kabisa. Olunga naye baki pale, fanya maneno yako.
Ningependa kutofautiana naye kidogo.
Okay.
Wewe ni mchezaji bora hizi vitu.
Yeah, sema.
Unaona pale tukienda kuziba, tutacheza vile tulivyocheza na Algeria.
Yeah, Algeria.
Tuje tuziba kwa tuliziba na Wanyama na Dennis Odhiambo. Mipira iko inaenda mbele. Lakini tukimweka Victor Wanyama akiwa Tottenham anacheza kukaba kabisa pale mbele ya mabeki.
Sikatai.
Wanyama abaki hapo. Mbele yake tumweke Johanna Omolo na Francis Kahata ama na Gonzalez, wachezaji ambao wanaweza tuliza mpira. Sababu tukisema tunaenda tena kuzika au kukaba, watakuja watatufunga. Wale wana wachezaji wazuri, lakini tukienda pale hatuna kitu chochote cha kupoteza. Ndio nasema we have nothing to lose. Pressure iko kwao. Sisi tunaona tu tujifurahishe, tucheze mchezo mzuri, tuwe sawa. Waende wafike, tuende mbele, waweza shangaa tukishinda ile mechi.
Kweli.
Lakini nadhani hiyo jana tulikosa huduma zake Philemon Otieno. Maanake unakumbuka pale David Kalaba alianzishwa pale katika right back na mabao yote mawili ya Tanzania aliweza kutokea katika ile wing. Ndio maana akaweza kutolewa katika kipindi cha pili wakati yule kijana wa Vihiga United Bernard Ochieng. Nadhani Philemon Otieno itakuwa ni motisha sana iwapo atakuwa anacheza ile mechi ya Senegal. Maanake unajua atakuwa anapambana pale na Sadio Mane, na iwapo taanza na David Kalaba tena siku ya Jumatatu, nadhani itakuwa ni balaa.
Naweza mjibu?
Mjibu haraka haraka.
Nasemaje? Faster faster. Nasemaje? Wajua tuwezi compare Tanzania na Senegal. Tuseme tu kweli. Wale hata ranking ni number 1 in Africa.
Number 1 Africa kweli.
Number 1 Africa tuko 1 ama 72, I don't know.
105.
But kusema ukweli ligi yetu naye ni hapa East Africa, CECAFA nini.
105.
Na vile wasema hakuna cha kupoteza. Lakini kuna kitu inaitwa damage limitation.
Kabisa.
Tukazabua tano tutaambia watu nini. Unajua? Ndio hivyo.
Shikilia hapo hapo, maana nilikuwa tu nimegusia gusia masuala ya Harambee Stars kwenda katika mbele awamu ya muondoano iwapo watapata tiketi. Manake hapa hata sare huende isiwapeleke ndani. Labda wategemee kwamba ile nafasi ya tatu bora ndio wanaweza kuingia, lakini kuifunga Senegal ngumu.
Ai, kuifunga Senegal ngumu. Umeona mechi ya Senegal, uliona vile Sadio Mane jana alikimbiza wa Algeria. Dakika za kwanza wale Senegal wangepata bao, lakini wakatulia hawakupata bao. Algeria kuja dakika kipindi cha pili wakawafunga. Lakini ile work rate ya Sadio Mane, najaribu kuangalia pale Akumu ako peke yake. Musa Mohamed bado, kwa hivyo itakuwa kibarua kigumu. Lakini mpira udunda inawezekana. Ukienda tuseme tu mmoja mkabe Sadio Mane na tucheze mpira wa kuattack, tujaribu. Tusikubali kupigwa, ndio tuweza pokea kadhaa, lakini tusikubali kupigwa. Kwa hivyo tukienda pale tupate ile draw tuweza ingia. Lakini pia kuna shida ya mabao. Ukiangalia kwa sasa tuko -1 na kuna timu ambao already zizafunga mabao mengi. Kwa hiyo tukijaribu tupate sare ama tujaribu pia tushinde, ingawa Senegal ni timu ngumu sana. Ndio nambari 1 Afrika kwa sasa.
Na hata inapigiwa pati kwamba ikiwa chini ya kocha mkuu Aliou Cisse ina uwezo mkubwa kuendea taji safari hii.
Kabisa.
Tugusie swala la Uganda. Uganda wanaonekana kukomaa. Mwaka 2017 waliingia kwa mara ya kwanza baada ya kipindi cha miaka 38, wakaondokea awamu ya makundi. Lakini safari hii wako vizuri Uganda.
Uganda walicheza mchezo wa kuridhisha mechi ya kwanza dhidi ya DR Congo wakapata mabao mawili safi, lakini mechi ya pili dhidi ya mwana Zimbabwe nadhani timu zote mbili zilipoteza nafasi ya wazi, lakini Uganda alipoteza nafasi ya wazi zaidi, yule nambari 9 yule Kadu alipoteza nafasi ya wazi zaidi. Na mechi ya mwisho wanacheza dhidi ya Misri, na unajua Misri ndiye ashafuzu, lakini bado atataka kutoka ile ambayo inafahamika 3 out of 3 wins. Mechi ya mwisho Uganda ashapata alama 4. Alama 4 nadhani itamsaidia kuelekea awamu ya 16 bora, ikizingatiwa bado Zimbabwe ana Alama 1, DR Congo ashatolewa na alama 0. Nadhani kwamba Uganda atakuwa anatinga awamu ya 16 bora kama nafasi ya pili.
Kama nafasi ya pili.
Nafasi ya pili nyuma ya Misri.
Kelly, unaionaje Uganda?
Hivyo hivyo vile amesema. Lakini kidogo unaona Waganda wana mpangilio kidogo kupita tuseme sisi wa Kenya. Maanake ukiangalia mimi hiyo kikosi yao nilicheza nao under 17, under 17 ndio ikakuja ikakuwa under 20, under 20 wakakuja under 23 na ndio wakafika national team. Maanake yani unaona ile utaratibu, yani there's that development. Unaona mtu atokei popote pale. Na hivyo vile nasema Uganda kweli wamejikakamua kweli. Hata ile game ule striker wao alitupa bonge la bao. Mpaka mimi mwenyewe nilikuwa kwa nyumba nikasimama zile, yani iliwasha sana. Ndio naweza sema Uganda nayo wako sawa, yo the Sebo Brothers wanaendelea vizuri.
Na Misri wakiwa nyumbani hawaonekani kuwa na makali.
Maybe tuweza sema ni ile pressure ya nyumbani, lakini wanaenda wakikua. Maanake game ya Zimbabwe kidogo Mo Salah hakuonekana, lakini waona saa hii ndio huyo kwanza ashapiga bao. Bao leta motisha.
Ya DR Congo.
Bao leta motisha. Waganda nao siwadanganye, game ya Misri nao watapigwa. Hapo nao watapigwa.
Wataoga.
Watapigwa.
Misri ni pressure hii ya mashabiki, manake hata ukiangalia mechi ya Uganda na Zimbabwe ilikuwa fulu.
Mechi ilijaa mapema kwa sababu watu wengi walifika mapema wasikose mahala pa kukaa. Na nikiangalia Misri mimi sidhani wataweza kubeba kikombe. Ingawa wako nyumbani, wana ile pressure ya watu nyumbani, watu wanangoja, wana matarajio mengi na ile timu. Angalia timu ya Uganda, kitu ambacho kimewafikisha hapa walipo sasa ni ule kuweka timu moja. Timu mnaiweka inacheza wakiwa wadogo, wakisonga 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 pamoja. Angalia ile timu ile ambayo ilipigwa mechi tatu AFCON iliyopita. Wamekuja sasa wamejipanga ile ile timu, wameendelea mbele. Kocha ambaye aliondoka Micho aliacha hii hii timu, haikubadilishwa. Kocha mpya alipokuja ameongeza watu wawili, wawili watatu, na hata kuna wachezaji ambao hawana klabu lakini bado wanachezeshwa, akina Godfrey Walusimbi, wanaaminika wanaweza fanya mambo. Na angalia mechi ya mwisho Misri wamefuzu, kwa hivyo wanatulia, wanaweza tulia tulia kidogo kidogo. Kidogo. Kuna Khalid Aucho hapo katikati kwenye kikosi cha Uganda. Khalid Aucho anaweza mwekea Emmanuel Okwi, Emmanuel Okwi afunge. Kwa hivyo na imani Uganda wataenda kwenye round of 16.
Awamu ijayo. Tuangalie upande wa Burundi. Burundi ndo wako katika kanda ya Afrika Mashariki, wameingia kwa mara ya kwanza. Jana wametoa ndani na Madagascar 1-0.
Burundi mchezo wao wa kwanza dhidi ya Nigeria walimlema mwana wa Nigeria, na ilikuwa tu masihara ya yule defender ambaye alikubali Odion Ighalo akapata ile bao la ushindi, lakini waliweza kujituma dhidi ya mwana Nigeria. Maana unajua Nigeria vile vile anapigiwa upato, ni miongoni mwa timu ambazo zinapigiwa upato kuweza kunyakua taji la AFCON, lakini mwana Burundi alijituma, alionyesha kwamba ndiyo nimefuzu kwa mara yangu ya kwanza katika historia, lakini vile vile mimi nimekuja hapa kuandikisha historia yangu binafsi. Hiyo jana wakapiga dhidi ya Madagascar, vile vile wakajaribu kuziba, lakini ile free kick tutakubaliana, ule mpira wa ikabu ulikuwa mpira wa kimataifa. Itabidi tumekubaliana. Burundi nao wamejaribu, wameweza kuondolewa, maanake sidhani kama hata wakishinda mechi ya mwisho watakuwa na fuzu, maana ukishapoteza mechi mbili unapanda tu ndege ukielekea nyumbani. Lakini Burundi walicheza nzuri.
Ukielekea nyumbani.
Kwa hiyo hiyo vile amesema ukweli. Burundi hata ukiona hiyo bao ndio chenye ilifanyika ndio upate free kick. Yule defender naye alifanya nini na mpira? Sijui kwa 18 alijaribu kupepeta kusonga kidogo, ule jamaa kaidona kidogo iwe penalty. Kwa edge nayo free kick nayo ilienda skuli, sidanganyi.
Walijipeana.
Walijipeana. Lakini ukiangalia mechi yenyewe Burundi walicheza safi sana. Napenda ile motisha ya Fiston. Alafu kuna point nyingine mnafaa tuongelee Kenya Premier League kweli ni ina uzito. Maana yake ukiangalia kuna Fiston alikuwa Sofapaka, Karim Zigimana, Aucho, Walusimbi.
Walusimbi,
Tuseme tu kweli, Ona bana, majina bana.
Francis Mustafa.
Kina Omar.
Hiyo ya kuambia ligi yetu kweli ya kuwa waona wachezaji wangu karibu 10 wako AFCON. Kikweli kweli iseme
Kwa hiyo tuambiane ukweli kwamba ligi ya kandanda ya Kenya Afrika Mashariki imekomaa.
Imekomaa, ni ile management ile kidogo ndio iangaliwe. Juu ukiangalia kusema ukweli hata uwanja shida kweli Nairobi saa hii uwanja shida. Vitu kama hivyo vikitatuliwa waonesha mpira wa Kenya wakuwa. Lakini sasa kidogo ile management na nini yafaa iangaliwe.
Na tayari kalenda imeoana na mataifa mengine.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo FIFA calendar imeingiana. Sasa ni haya yetu hii management kidogo, hii sijui timu ya peana walkover, vitu kama hizo hazifai kuwa bana. 2019 hizo hazifai kuwa. Yarudisha ligi chini bana kiranki. Maanake waona wachezaji ndio hao. Alafu ile pia pesa ikishafika pale, maanake hata ligi ya Zambia nimecheza. Nimekuwa nkana mimi. Siwezi kudanganya, ligi ya Kenya ina utofauti na wale. Wale ni vile wana manage mpira, maanake matimu yana mabasi, ana uwanja yao yenyewe ya kibinafsi, club house. Kenya timu gani inayo hiyo? Lakini mpira tunayo. Wakenya wangapi wako huko na ni mastaa? Wengi, kina Were, kina Kalabano wanawaimba ya kuonyesha kitu tunayo, lakini sasa ile kidogo management tu.
Kwa wengi management tu, mambo ya kuwe Yako bomba.
Mambo ya kweli.
Niruhusu niulize Jacob Kelly swali. Maana unajua Sebastian Minya amenukuliwa akisema kwamba ligi ya Zambia kidogo viwango viko chini. Maana unaona alimtema yule Jesse Were, akamtema Akumu na yule David Kalaba ndiye alimuita katika kikosi lakini hakuwa anamtumia. Ikakuwaje kwamba Sebastian Minya anafikiria kwamba ligi ya Zambia iko chini kushinda ya Kenya?
Ndio nimesema ligi yetu iko juu kupita wale. Wale ni hela wanayo na vile nitasema hela, viwanja, alafu na
Hela, viwanja vyao vidogo vidogo. Sisi Nyayo imefungwa sasa hii ni miaka inaenda.
miaka ngapi? Uwanja game yachezwa Toyoyo saa 5 aje.
Hata unakuta mechi tatu Toyoyo.
Toyoyo aje.
FI.
Kuna vitu vingine.
Toyoyo na Machakos.
Kenda Machakos
Vitu kama hizo ndo zinafanya kidogo tuonekana. Lakini unaona ball Zambia, kuna Zesco na nani? Power Dynamos sijui na Nkana.
Nkana.
na Nkana.
Na Eva ni Zesco tu anabeba ligi. Eva ni hakuna competition. Ona hapa Kenya. Patana na Muhoroni Sony Sugar. Utakimbizwa bana huko Awendo. Kuna hiyo competition. Siwezi kudanganya. Lakini sasa unajua ndio Minja anasema ligi iko chini pale kwa nini? Ni Zesco pale. Ni Zesco. Hata ukiangalia maisha kule Kenya tuko mbali sana. Alafu tena wale mashabiki wa Zambia hawana ile Man U, Arsenal, Chelsea. Hiyo naye sikudanganya. Kenya naye tunayo.
Hakuna.
Sisi tuwashinda kwa maruninga hivi.
Sisi maruninga hata uwanjani hatuendi.
Maruninga. Hatuendi uwanja. Zambia hata mama ya uza mboga nyanya amevaa jezi ya Nkana nini, ati kijana yangu ya kupa nyanya, kabeji, wa viazi, ya kuambia mimi sina hela ya kupa, lakini ulifanya jana mazoezi, wanakuja mazoezi, wanalipa ni au ni kwacha 5 kwacha ni karibu 50 bob.
Kazi yako nzuri.
Mazoezi wanaja hivi mpaka wanaimba na ni mazoezi. Kenya nani utaona hiyo?
Mazoezi tu. Ngumu.
Unaona?
Kuna kitu kimoja ambacho ligi ya Zambia inaonekana ni kama iko bora, ile exposure. Ligi ya Zambia inaonyeshwa SuperSport.
Kweli DStv.
Kila siku ukifungua wapata ligi ya Zambia inaonyeshwa. Ligi ya Kenya inaonyeshwi, kulikuwa kwa wakati ilikuwa inaonyeshwa na ilikuwa sawa, lakini kwa sasa inaonyeshwi, inaonyeshwa tu hapa nyumbani peke yake. Ukiwa pale nje hauwezi ona ligi ya Kenya. Lakini ligi ya Zambia, si tuko hapa na Afrika yote watu wanatazama ligi ya Zambia.
Inaangalia.
Kwa hivyo kila siku ukifungua runinga yako unapata ligi ya Zambia, unafikiri Zambia wako mbele. Lakini angalia hata timu zao za Zambia, hakuna timu ya Zambia iliingia CAF ile Champions League. Nkana ndio walijaribu wakaingia Confederations wakafika quarter final, lakini hawakwenda mbali. Ukiangalia hata nikidhani ligi ya Tanzania iko juu kuliko ya Zambia. Ligi ya Tanzania ukiangalia Simba kina Aishi Manula walienda hadi robo finali ya Champions League na kufika robo finali wamepewa nafasi nyingine. Sasa Yanga na Simba wanaenda CAF Champions League msimu ujao.
Tuangalie upande wa timu ya taifa Canada, Nigeria. Nigeria, Kelly, wanaonekana kama mbao kwa kiasi fulani wanabahatisha, kama ambao wako vizuri katika ili dimbo, unawaonaje?
Naweza sema bado mambo tournament bado mpya, bado mapema.
Bado mapema, mbichi.
Sasa ndio bado tuwajua nani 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 mzito na nani. But unajua katika siku ikiisha unaambia hakunanga ushindi ya urembo ama ushindi sura mbaya. Ushindi ni ushindi.
Ushindi ushindi.
Maana hata sisi tungepigwa na Tanzania tungekalika, tungeongea hadi kesho. Ndio tunasema hata hiyo Tanzania tuliponea kidogo ni ile wazungu wanasema to snatch the rabbit out of the ratchet. Yaani tulichukua tu hivi sungura kwenye sikio kinguvu.
Kinguvu.
Lakini kusema kweli, kidogo pressure ilikuwa imetupanda, siwezi danganya. Kidogo nilikuwa naona hii ni sare ama Tanzania watatupiga.
Ilikuwa yaelekea sare.
Lakini vile unasema engineer akatokea akafanya kazi. Turudi hapo kwa Nigeria, wana kikosi hiyo naye siwezi kataa. Ona Ighalo, Musa anaitwa Ahmed Musa,
Ahmed Musa.
Ahmed Musa, kombe la dunia alisimama.
yaitwa nani wa Arsenal Louis?
Iwobi.
Wapi?
Iwobi. Ukiangalia kidogo wana tofauti yao na hao wengine, wana ile kasi, wana ile 1-2, wana ile understanding ya game. Kidogo wameanza pole pole, lakini kazi yafanywa. Ni win mbili ama ni ngapi? Wameshinda mechi yao
Tayari wamepiga
Wameshinda mechi Wameshafuzu.
yote mawili.
mbili, walikuwa wa kwanza kuingia mwondoano.
Kuingia.
Vile mimi naweza sema job done. Ni hivyo tu. Hata coach
Shida ya Nigeria, kocha hajapata kikosi cha kwanza. Ile mechi ya kwanza, mechi ya pili alibadilisha wachezaji watano. Badilisha wachezaji watano kwa mechi ya pili inaonyesha bado anajaribu jaribu nani ndio nani.
Umetapatapa kidogo.
Alafu angalia kile kikosi kina mastaa wengi kabisa.
Kweli kweli.
Hajui aanzishe nani. Akosa kumwanzisha Mikel ni kama wale wachezaji wanamkemea pia kocha anashindwa ataanzisha nani. Alafu Nigeria na watu wengi hivi, watu kibao. Kila mtu anataka huyu aanze, huyu acheze, huyu sijui nani acheze. Kwa hivyo kocha akikaa chini amue kikosi chake cha kwanza na akiamini kinacheza vizuri. Kwa hivyo kwa sababu ukichezea kikosi kimoja mechi tatu nne zikifuatana, watazoeana, watakuwa na ule mwingiliano mzuri. Lakini ukishinda ukibadilisha badilisha, hawatakuwa na ile gist, hawatacheza pamoja vizuri ambavyo unataka.
Unajua, kwa suala la Nigeria kuonekana kana kwamba wanabahatisha katika makala ya AFCON 2019, nadhani kwamba kila timu ambayo imekuja AFCON imekuja kuacha alama. Maana ukijaribu kuangalia ile mechi ya Morocco na Namibia, Namibia ni wale ambao wanaitwa underdogs katika lugha ya Kimombo, akamkazia mwana Morocco, Burundi akamkazia mwana Nigeria katika mechi ya kwanza. Yaani timu taifa ambazo watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba hawataenda pahali na wanajaribu kukazia mibabe hawa. Kwa hivyo mimi Nigeria kujaribu kupata zile alama tatu, ushindi wa bao moja finyu, nadhani kwamba ni job done vile Jacob Kile amesema, lakini kuelekea kule katika awamu ya 16 bora, wakipata timu ambayo imemakinika, itabidi vile vile wamebadilisha mchezo wao.
Wamebadilisha. Tuangalie upande wa mechi za leo. Leo Kelly, mechi kubwa Morocco Ivory Coast, kundi la D.
Morocco, Ivory Coast. Mechi ngumu kweli. Ndio na maana yake nasema Kenya kidogo hii ligi si yetu. Maana ukiangalia Morocco Ivory Coast, tuseme tu kweli. Da!
Wamekomaa.
Ile ni mechi ya big boys, acha niseme hivyo, wazito. Lakini pale da, hata ukiangalia mili ya Ivory Coast.
Ni mabonge ya watu
Da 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 da, jamani mabonge. Alafu angalia timu zenye watu wanachezea. Jamaa sijui Olympiacos, Monaco, Napoli. Ndio nasema kidogo Kenya hapa CECAFA ndio yetu, lakini tuseme kweli hiyo game itakuwa ngumu. Lakini bado naona Ivory Coast waweza.
watapiga.
Waweza, lakini haitakuwa mechi ya mabao, itakuwa mechi maybe a slim win naweza sema hivyo.
Sio rahisi.
Manake Morocco lakini Morocco wako fiti.
1-0 Kombofe.
Siwezi kataa. Pengine wenzangu wanaonaje?
Hii mechi ya leo ni moto sana.
Nyinyi mwaonaje? Ngumu.
Ukiangalia nani, Ivory Coast walishinda mechi ya kwanza, wanataka washinde ya pili ili wawe sure wameingia moja kwa moja.
Moja kwa moja mwondoano.
Lakini ukiangalia wale Morocco wana ule kocha ambaye alikuwa Ivory Coast akabeba kombe. Huyo huyo kocha ndio yeye alikuwa bado ile wakati Zambia walibeba
Zambia,
Zambia walibeba.
kombe.
Chipolopolo.
Kwa hivyo huyu kocha anaelewa vizuri timu ya Ivory Coast. Anaelewa vizuri na ana wachezaji wazuri ambao wote wanaweza shinda. Lakini kwa leo mimi napigia upato Ivory Coast.
Ivory Coast.
Ivory Coast.
Ivory Coast.
Unajua Ivory Coast wana mastaa pale, ukijaribu kuangalia yule Wilfred Zaha, Nicolas Pepe alicheza mchezo wa kuridhisha dhidi ya South Africa, na vile vile ukija kuangalia yule Wilfred Bony, nadhani kwamba Ivory Coast wana kikosi, lakini unajua kikosi si matokeo, ni vile mtacheza katika uwanja. Lakini vile mwenzangu amesema, yule Herve Renard, kocha wa timu wa Morocco, ni kocha ambaye ana tajriba, amebeba taji na Zambia, akabeba taji na Ivory Coast. Hiyo inamaanisha kwamba mechi ya leo itakuwa ni mechi babu kubwa, lakini mwisho wa siku itakuwa napigia upato Ivory Coast kubeba.
Mechi ya mwisho ya Ivory Coast na kumkata Zaha aliingia. Na bado mechi ulikuwa unaona ya tamba kweli. Ule striker acheza sijui Rangers bana. Wangalia watu wacheza vilabu vya juu na si ati wakaa benchi, na si ati Koulibaly anaitwa nani?
Kubwa kubwa.
Yani Ivory
Bailey ama anaitwa nani?
Bailey hajacheza na jeraha.
Bailey wa Manchester United. Au anajira nani alipiga free kick juzi nyingine hatari.
ana jeraha hapo Nicolas Pepe.
Huyo. Wewe angalia mpira imeenda skuli bana.
Yaani Ivory Coast wana kikosi mpaka wanamwacha Wilfred Zaha katika wachezaji wa akiba.
Hawana kikosi. Zaha mwenyewe yuko bench.
Akiwalai.
Zaha ako bench. Unajua watu
Zaha anapiganiwa na vilabu vikubwa Manchester hizo zote,
bana
Lakini akija Ivory
lakini
Crystal Palace.
Coast anaambiwa wewe anza pale.
pale anawekwa benchi. Na South Africa walisaidiwa na kipa wao mzuri sana, aliwasaidia sana.
Wajiuliza maswali. Sana.
Kama si yule kipa ingekuwa 4-0.
Wangeoga. Mechi nyingine leo South Africa na Namibia. Afrika Kusini
Wale ni
South Africa.
hawaonekani kama wako sana.
majirani, ni kama Kenya na Tanzania. Na South Africa wanasema hapa ndio watafuta aibu yao. Watajaribu wafuta aibu yao kupiga Namibia. Wana kikosi kizuri South Africa, na mtu ambaye atawashindia kikombe, atawashindia mechi hii ya leo ni huyo kipa wao.
Sana, sana.
Kipa wao ako vizuri sana, lakini pia sio rahisi. Tuliona Aishi Manula wa Tanzania, kipa mzuri ako sawa, lakini hangeweza kushinda timu. Huwezi shika na uende ufunge. Kwa hivyo South Africa kosa kujizatiti, Namibia wanaweza wahangaisha.
Binafsi nafikiria kile ambacho kilifanyikia Burundi hiyo jana ndio kitafanyikia Namibia hivi leo. Walicheza mchezo wa kurudisha dhidi ya Morocco, wakaweza kufungwa tu dakika ya 88, ilikuwa ile own goal, bao kujifunga. Hivi leo South Africa atakuwa anajaribu kutafuta pointi zake za kwanza. Na unajua South Africa ukimlinganisha na mwana Namibia katika ile msururu wa FIFA rankings ako juu kumshinda mwana Namibia. Basi hivi leo itakuwa ni ushindi finyu kwa mwana South Africa hata akipata kirahisi dhidi ya mwana Namibia.
Nakubaliana na ndugu zangu kusema ukweli, naye South Africa wale ni majirani wanajuana, alafu kidogo mpira wa South Africa iko juu kupita Namibia. Juu hata ukiona watu wengi wa Zambia, Zimbabwe, Namibia wote wanacheza ligi ya South Africa. South Africa nilipenda mechi yao ya kwanza, ilikuwa na kasi kweli. Hata kama Ivory, ndio unaona Ivory Coast walikuja ni kipindi cha pili karibu dakika 70 hapo ndo walikuja wakafunga. Lakini uliona moja kwa moja South Africa pia walikuwa wanafika kwenye lango la Ivory Coast.
Napelekana.
Na ukikompare hata kimili South Africa walikuwa wadogo kiasi. Nasema physique. Na walipambana nao. So Namibia naona wakipigwa leo.
Watapigwa.
Watapigwa.
Mwaka 2004 Harambee Stars ikiwa Tunis, Tunisia, wenyeji Tunisia wakatamba. Leo wanapiga na Mali.
Tunisia na Mali, nampa Tunisia. Tunisia na kikosi kizuri, ako sawa. Mali bado wanajaribu kujitafuta vizuri, kwa hivyo nikiangalia pale Tunisia wanaweza shinda. Lakini pia itakuwa mechi ngumu sana, si mechi rahisi.
Na hawa Mali kumbuka ndio walituona 3-1 Tunis.
4-1.
3-1.
3-1. Tunis.
Tito akifunga.
Tito Mulama.
Nitatofautiana na Sampaio katika Tunisia kushinda. Maana tukijaribu kuangalia mechi ya kwanza Tunisia akipiga na Angola, Angola alimzidi mwana Tunisia maarifa. Tunisia akaweza kupata tu lile bao la penalty. Na tukija kuangalia mwana Mali alimrambisha mwana Mauritania ambaye vile vile alifuzu kwa mara ya kwanza mabao 4-1. Hivi leo unajua Tunisia vile vile ni miongoni mwa zile timu ambazo zinapigiwa upato, lakini tukijaribu kuangalia jinsi walijituma dhidi ya mwana Angola, nadhani kwamba mwana Mali hivi leo huenda akapata ushindi.
Nataka tuangalie upande wa timu ya DR Congo. Kelly, DR Congo walikuwa wako vizuri katika miaka karibuni, lakini katika makala DR Congo imewagomea.
Kweli kweli. Nakumbuka Trésor Mputu akiwa ule goalkeeper wa Kidiaba. Ilikuwa kweli walikuwa wanachangamshwa wakipiga fimbu la fimbu, wakipiga bao. Kusema kweli pia muda wa yoyoma pia. Muda wa yoyoma, hata kuna enzi Cameroon wangeshikika Nigeria, lakini waona sasa ni timu ya kawaida. Ndio nasema lazima development. Alafu pia kila kitu ina muda. Kama Manchester yenyewe hata saa hii sio ile Manchester ile wakati. Ni hivyo tu, kila kitu ina muda wake.
Imetingika.
Vile naweza sema fimbu na fimbu, raundi sio ni kama na ile umakiniki walikuwa nayo. Ni vile nasema mpira imebadilika. Kama Uganda, nani angejua Uganda hata kweli na vile wanacheza bana.
Hakuna.
Ndio nasema kila kitu ina muda wake. Nigeria sasa ni wakati wa Uganda wanatokea Mauritania, hata mimi mwenyewe nilishanga Mauritania gani? Wako AFCON, unajua kuna manchi zingine zilifika wabaki Burundi wako huko na wana wanacheza. So mimi vile naweza sema kidogo muda, times zimechange. Sasa mpira usipoenda na dynamics, kwanza mpira sasa ni kasi. Alafu mpira sasa ina mnyonge. Nadanganya, mtu akiamka ameamua leo upiti au upiti.
Akipita na wewe ni hivyo.
Mtu akiamka Iceland walituonyesha hapa ma World Cup ni wauliza Iceland ina hiyo nchi ina watu kweli? Nchi ina population, ina population
Ile hata kaunti moja ya Kenya kubwa.
Mpira umebadilika. Sio kama zile siku za kitambo ulikuwa unaenda AFCON unasikia 6-1, 7-1, 4-0. Kwa sasa ni 2-1, 2-0, 1-0, ikimaanisha zile timu ambazo zilikuwa chini kina Kenya, Mauritania, Madagascar wamepanda juu, wamepandisha viwango vyao. Kwa hivyo hizi timu ambazo tulikuwa tunaona ni kubwa kina Nigeria, DR Congo, ni vigumu kwao sasa. Sio rahisi walivyokuwa wanadhani kama miaka ya pale zamani.
mbeleni.
Kwa sasa inakuwa vigumu, na tukiendelea hivyo mbele itakuwa vigumu sana kwa hizo timu kubwa kuweza kushinda, unless wabadilishe timu zao na walete vijana wengine wazuri, na pia wao zile mfumo zao wajaribu kubadilisha wapande juu kidogo, itakuwa vigumu sana. Yatabaki tu majina, majina kama Manchester.
Hapo kwa Masara. Hapo kwa Mali hiyo mechi ni Mali na nani wanachuana?
Mali Tunisia.
Ni Mali na Tunisia.
Mali na Tunisia. Ukiangalia Mali, Mauritania siwezi sema walikuwa wale opponent kweli wana uzito. Kwa hivyo bado leo ndo wale wazungu wanasema acid test. Leo ndo tutajua kweli uzito wa Mali, maanake Tunisia si wachache. Na najua watawapatia mechi kweli ya kikweli, maanake uliona Angola pia waliwakimbiza. Vile ndugu yangu amesema ni penalty. But unajua pia bao ni bao. But leo ndo tutajua kwa hiyo group nani kweli ndio kumsema kweli.
Nani ndo msema kweli?
Unajua Tunisia kuna mechi ya kirafiki walipiga kabla ya kuelekea kule maeneo ya Misri. Walipiga na mwana Croatia ambaye alifika fainali ya kombe la dunia mwaka uliopita. Na walimpiga mwana Croatia mabao 2-1, na ilikuwa ile Croatia ambayo ilikuwa na kina Modric. Nadhani kwamba Tunisia namba bado wana kikosi, lakini iwapo watacheza vile walicheza dhidi ya mwana Angola, basi bado kazi ipo.
Kuna kitu ambacho sijui kama mmeona hawa hizi timu za Waarabu zofanya, na hata kuja hapa kucheza na Gor Mahia na hizi timu zingine siuona. Kelly nadhani pia kwa sababu umecheza sana Afrika umeona hii kitu. Algeria wanapenda kuintimidate referee.
Kweli.
Naona tu Algeria, Waarabu wanapenda kuintimidate referee sana. Kuguswa kidogo amejiangusha, sijui nini, aende apigie referee kelele, alete shida. Alafu sisi ambao wenye si Waarabu wanataka kucheza na nguvu, wanataka tucheze ile nguvu, tujaribu tufunge. Na kwa hivyo ile mechi Tunisia watacheza na ile saikolojia ya referee. Niguse kidogo nimeanguka, niguse kidogo penalty. Waende wamkeleleshe, wampigie referee kelele. Uliona mechi ya Algeria?
Walikuwa wanalia.
Senegal wangepewa penalty, lakini hujui kwa nini walinyimwa. Wakiguswa tu kidogo Arabu wanajiangusha, wanacheza na ile akili ya referee.
Wameenda chini.
Kwa hivyo pale kile Tunisia akitumia hiyo wanaweza shinda.
Wanaweza kushinda.
Hiyo nani? Okay.
Hiyo nakubaliana nawe sana. Waarabu naye kulia. Hata unasema kwa ananiambia waitwa cry babies. Wakiguswa ni kama ile ya Neymar akiguswa ya bingirika hadi sijui wapi. Manake hayo nayo anajua kutumia. Ona hiyo ile bao ya kwanza ya Algeria yenye alitupiga penalty.
Ile ya Dennis Odhiambo.
Hiyo naye Odhiambo naye hapo naye alipotoka kidogo kwa sababu kuna kuanga na sheria moja ya defending. Number one rule of defending. Number one rule of defending. Stay on your feet. Manake tulikuwa maplayer watano kwa box na yeye bado akaenda chini. Ule Mwarabu uliona alifanya nini? Alibakisha mguu wa nyuma.
Alingoja akajigusha mwenyewe.
Alafu akatoa kilio cha mama. Akaenda chini.
Referee akapeana penalty.
Akapeana. Maana naye amebakisha mguu, yageuka yageuka, lakini ashajua ni penalty. Hiyo naye nakubaliana naye. Hata ukiona vizuri hiyo game yetu nao kulikuwa na mafauli mingi sana. Hata jana kuna jamaa wa Algeria game ya Senegal. Alisukuma tu hivi na ule Koulibaly akajifanya akashika pua akaanguka chini. Yaani hiyo nayo theatrics, hiyo nayo nakubaliana nayo.
Jezi namba 9.
Wanapenda sana hiyo sana.
Zimbabwe wakiondoka katika hiki kipute watakuwa wameacha alama. Manake hawajaonekana kama ambao wameshindwa kihalali na wenyeji Misri, kuja mechi yao dhidi ya DR Congo, dhidi ya wamepiga na DR na Uganda kutoka 1-1.
Na Uganda.
Kule walihitaji ushindi mechi yao dhidi ya Uganda.
Walijaribu seme Zimbabwe kwa sasa luck haiko upande wao, hawana bahati. Ukiona ile mechi ya kwanza mimi niliwapigia upato washinde. Walimlemea yule Egypt akiwa kwao. Unaona Mo Salah alishikwa. Mo Salah anakuja na mpira anakimbia, anasimamishwa, mpira unachukuliwa. Kuna wachezaji wawili kwa Zimbabwe kama Billiat na Musona. Mi Billiat alinifurahisha.
Bila timu nzuri sana.
Nilikuwa naona sasa Billiat hata kama anatolewa afunge bao. Unaona bao lake alifunga kwa ustadi. Kama Billiat anapata mpira hivi anawakimbiza. Unajua sasa kule Afrika Kusini. Na kama umri uko sawa utamsikia ameenda Uingereza. Kwa hivyo Zimbabwe akienda hii itakuwa vizuri. Lakini pia kuna zile nje ya uwanja sijui hawajalipwa mambo mingi. Ingekuwa imetayarishwa vizuri, wangeenda mbali.
Wangeenda mbali. Kelly, kimaoni yako nini umuhimu wa huu mchuano kwa wachezaji kiujumla? Hata ukipata dakika 2 uwanjani
Hii ni soko kuu, hii naye siwezi danganya. Ni soko kuu manake macho yote ya dunia iko pale. Kama vile yasema mastaa wengi sana wameboniwa kwa hii tournament. Kuna ule Henry Kamara ndio aende Liverpool, ile ni 2004. Wachezaji wengi sana wametoka kwenye hii AFCON. Vile naweza sema ni umakinike. Kwa hiyo point yangu yenye alikuwa anasema ya Zimbabwe. Zimbabwe kusema ukweli they are good. Huyo Billiat namtambua sana, nimekuwa nikimfuata sana ile ligi ya South Africa. Lakini kidogo walijipiga risasi mguuni, walitupoteza mabao bana. Kuna jamaa alipiga chuma, kipa ako huko peke yake
Nahodha wao.
akiwalai.
ya. Game ilikuwa na mabao. Ndio nasema kuna wenye wazungu sema luck favors the brave. Ndio umekupa unasema ni bahati, lakini umetumia hiyo bahati. Umepiga chuma imerudi akapiga juu. Sasa unaona wanaenda nyumbani vitu kama hizo wanaenda, niko sure kwanza Musonda hakulala hiyo siku. Ya, alikuwa anageuka usingizini anakumbuka ile peke yako.
Wewe peke yako na lango unapiga chuma.
Lakini yafanyika, ni mpira. Ni mpira yutokea.
Utokea.
Vile umeniuliza juu ya umuhimu wa hii tournament. Kwanza kitu cha kwanza ni kuweka nchi kwenye world map naweza sema. Kwa sababu unajua watu wajua Kenya ni watu wa mbio.
Mbio.
Real.
Sasa watu wauliza wa Kenya wanacheza mpira. Kama mimi Mauritania hata sijui hata Mauritania, sijui Mauritania na kaji. Lakini unaona wamejiweka on the world stage unabaki kumbe watu wacheza mpira.
Kumbe wapo.
Madagascar wanacheza mpira. Hao haya ndio hao.
Burundi wanaweka Nigeria mateka.
Burundi. Ndio hiyo. Ndio nasema ni soko na pia ni more kupeleka nchi, mnauza nchi sera nini, muonekana mnaweza fanya kitu nyingine isipokuwa kama Wakenya wajulikana tu mbio, Watanzania pale wajulikana kuimba, acha tuseme hivyo mwana Diamond, lakini uzuri tulionyesha mpira tu wazidi. Hiyo ndio raha yangu.
Ndio raha yako.
Ni soko zuri, ni mahala ambapo wachezaji wengi hupata kule kwenda mbali. Nitamnukuu, kuna mkubwa wa FKF alikuwa anasema kuwa Kenya sisi hubahatisha, ni kama kupiga risasi kwa giza. Watu wako hapo wengi wanapiga tu risasi umalize mmoja, alafu kuwasha stima unaona umemaliza nani. Hivyo ndivyo tulikuwa tukitafuta wachezaji wetu. Wachezaji wanakuja, hujui alitoka wapi, unajua Akumu huyu ametoka wapi, huyu ametoka wapi. Hatuna ile structure ya kuleta wachezaji mbele. Unaona Akumu na Marcelo walikuwa kwa ile Airtel Rising Stars na sasa wamefika hapa. Kwa hivyo tukiendelea kupanga wachezaji wakiwa wadogo wakipanda polepole polepole itakuwa vizuri na ni soko zuri. Kwa Kenya kuna shida kidogo kwa sababu wachezaji wengi wetu miaka yao imesonga. Matasi miaka 30, Joash miaka 26, Kahata miaka 27, lakini bado kuna wachezaji wachanga ambao wanaweza pata nafasi Europa. Ukiangalia yule Eric Ouma Marcelo bado ni mdogo, ukiangalia Joseph Okumu miaka 22, hao wanaweza pata nafasi. Avire miaka 20 yako sawa kabisa.
Shikilia hapo hapo manake napigwa pressure hapa, naambiwa tamatisha tamatisha tuende kupata mahela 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 muhimu. Acha nisome moja tu kutupeleka kwa mihela. Huyu anaitwa Tyrus, yuko maeneo ya Dagoretti Corner. Anasema hiki ni kikosi ambacho leo umekisuka. Sampaio, Kelly, Moses. Ah, imepigwa hii.
Shukrani.
Kisha, shukran.
Yaani asanteni sana kufanikisha mikiki mikiki, na ni muda tu umekuwa kidogo, lakini tutapiga tena wiki ijayo, au sio?
Hamna noma.
Inshallah.
Inshallah.
Kwa sasa Joshua Makori mwanaspoti, mimi na Sepa, tuende kwa live.